Kwani mmekuwa mstari wa mbele sana kuyasemea mambo mengi ambayo yanafanywa na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, lakini pia yanayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tulikuwa tuna kikao cha ushauri cha DCC cha wilaya ambayo kilikuwa kinapata nafasi ya kupitia bajeti ya 25/26 na kushauri. Cha kwanza kwenye kikao hiki cha leo tumepata nafasi ya kuipongeza Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa maana kwa makusanyo ya 24/25 imeenda vizuri. Mpaka sasa wako zaidi ya asilimia 60 ya makusanyo yao ambayo wamefanya vizuri sana kwenye bajeti ya bilioni 120. Hivyo unaona ni jambo kubwa ambalo wamelifanya. Lakini pia ni mpango ambao wa bajeti wa 25/26 ambao umejikita sana kwenye kuhakikisha inatoa huduma za afya, elimu, miundombinu ya barabara, lakini pia kwenye ile asilimia 10. Na kitu kingine ambacho tumeendelea kushauri kama DCC ni kuhakikisha wanatenga bajeti ya kutosha kwenye eneo la mazingira na kuhamasisha wakina mama matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa sababu mmeona tumekuwa tukipokea wageni wengi sana katika jiji letu la Dar es Salaam. Hivyo mazingira ya jiji la Dar es Salaam yanatakiwa kuendelea kuboreshwa. Hivyo kama hauna bajeti ya kutosha ya mazingira, kuona kuboresha jiji lako, barabara zetu, upandaji wa miti kwenye fukwe mbali za bahari, maeneo yetu mbalimbali ambayo yana vijana kwenye maeneo ya michezo. Hivyo kama hauna bajeti ya kutosha, then itakushindwa kufanya hayo mahitaji. Lakini pia tumeona kwenye eneo hili la kutoka airport tunapokuja katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni eneo ambalo linatakiwa kuendelea kuboreshwa kwa kiwango kikubwa. Lakini tumeona ufungaji wa taa za barabarani, lakini pamoja na CCTV camera. Haya yote tumeenda kuonyesha kwamba lazima waboreshe hiyo budget na hii pia vifungo hivyo wavipeleke. Kama unavyokumbuka kwenye budget za zamani hakuna CCTV camera wala ununuzi wa taa, lakini sasa kuna hiyo. Lakini pia ukiangalia budget za zamani masuala ya beautification pia ilikuwa sio sehemu kubwa sana, lakini sasa yameingizwa na tumesema ni vizuri wakaboresha. Lakini eneo jingine ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais amekuwa champion wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Lakini pia mmeona kuwa kuna mkutano mkubwa sana ambao ulikuwa unaonyesha unazungumzia masuala ya nishati. Umeona namna gani serikali yetu imejikita. Na hivyo tukasema na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwenda na kauli mbiu ya serikali na hitaji la rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ni vizuri na sisi kwenye mapato yetu ya ndani tukapeleka fedha za kutosha kwenye maeneo haya. Asante.
Kuna mchakato ule wa Dar es Salaam nani Kariakoo kuanza kufanya biashara kwa saa 24, maandalizi yakoje?
Ndio. Maandalizi tunamshukuru Mungu, tulikuwa jana na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila. Maandalizi yanaenda vizuri sana. Mpaka sasa na kamati inaendelea vizuri, na wakati wanampa taarifa inaonekana mapokeo pia ya wafanyabiashara yamekuwa vizuri. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba wafanyabiashara wawe tayari. Mkuu wa mkoa anaweza akatupa nafasi akaja akatupa masaa 24, lakini sisi wafanyabiashara tunatakiwa kuwa tayari ili kufungua maduka yetu na wateja waweze kuja katika masaa hayo ya usiku.
Kwa mpango wa mwaka 25/26 tumepanga kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi bilioni 140. Ni ongezeko la asilimia 10 ya bajeti ya sasa, na mtaona kwamba ongezeko hilo linatokana na juhudi ambayo inaendelea. Na hivyo tuna matumaini kwamba bajeti hii ni ya wananchi. Bajeti hii asilimia 70 inakwenda kuhudumia wananchi kwa maana ya miundombinu ya afya, elimu na barabara. Na katika hilo tumejielekeza zaidi pia katika kuwezesha wananchi kiuchumi kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini kuangalia fursa ambazo zinapatikana ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati. Na katika hilo baraza la madiwani pamoja na management na watumishi wote tunaungana pamoja kwamba jiji la Dar es Salaam linakwenda kujitegemea. Kipindi hiki ambacho kimsingi baadhi ya mataifa yanaanza kujitoa kufadhili, sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunajitegemea, kujitegemea katika utekelezaji wa miradi, kujitegemea katika eneo la afya, kujitegemea katika sekta ya elimu. Sasa umbo na dira ya bajeti hii inajikita katika kujitegemea na sio kuwa tegemezi.